Kando na hayo, wakazi wa kijiji cha Unjiru eneo la Mathira sasa wanakadiria hasara kubwa baada ya kundi la ndovu kushambulia mashamba yao na kuharibu mazao yote. Ann Muthoni alilalama kuwa ekari zake mbili za shamba la kahawa ziliharibiwa na ndovu hao wanaotoka msitu wa Mlima Kenya wakitafuta lishe mchana kutwa. Muthoni aliongeza kuwa alipoteza ndizi zake shambani, makademia na hata parachichi ambazo zimepanda msimu huu wa mvua. Wakazi hao sasa wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kuingilia kati na kufidia hasara waliopata.
Njogu imekuja hapa imeharibia kahawa yote, matunda hii inaharibika yote.
Tukaaja kuangalia wandovu wakiwa kwenye shamba, mimi nilikuwa naandikwa. Sasa wandovu wakacheza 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 mchezo mbaya sana, wakabomoa, wakakula karibu kahawa, matunda. Sasa hapa ndio watu walikuwa kama wataka kuangalia wowote, walitoka hapa wakati wa asubuhi.
Nikakuta huku watu wamejaa kabisa kabisa kabisa. Nikauliza, haya, kwani ndovu imenitembelea? Wakasema yote iko kwako. Mi nikateremka tu kidogo ndio nikaiona. He, kuiona nikaogofia, nikaenda pande ile ingine nikaona ni ndovu wanne. Kugoja goja kidogo ndovu ikaelekea kule. Sasa akina game warden walikuwa wamekuja, sasa walikuwa wanasinini, wanasirudisha ndio itokelee kwa barabara.
Juhudi.